Katika miaka ya hivi karibuni tunashuhudia vitendo vinavyoashiria mmomonyoko mkubwa wa maadili. Vitendo viovu na mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu bado yapo katika jamii yetu. Mambo ambayo siku za nyuma yalikuwa yanatokea mara chache sana au tunayasikia mara moja moja, lakini sasa yanaonekana yamekuwa ni ya kawaida. Muisaidie serikali kukemea vitendo ambavyo ni chukizo kwa Mungu na vinaenda kinyume na maadili yetu ya Kitanzania. Matendo hayo ni pamoja na ubakaji, ulawiti, ushoga, ukahaba, matumizi ya madawa ya kulevya, rushwa, ukatili na unyama dhidi ya wanawake na watoto wetu. Lakini pia kuna ndoa na mimba za utotoni na matumizi ya mavazi yasiyo na staha. Sasa kuporomoka kwa maadili ni jambo lenye athari mbaya sana kwa jamii na taifa letu, na kunachangia sana kurudisha nyuma juhudi za kuharakisha maendeleo ya mama Tanzania. Lakini mimi naamini kwa dhati kabisa kama wananchi wetu wakishika mafundisho ya dini, wakayashika vizuri, maovu mengi yatapungua sana na pengine kuisha kabisa. Ndiyo maana kila ninapopata fursa kama hii, ninarejea ombi langu kwa viongozi wa dini kwamba mtusaidie serikalini kujenga jamii yenye maadili mema, na tuweke mkazo zaidi kwa vijana, kwa kuwa kwanza wao ndio walengwa wakuu wa maovu yanayotendeka, lakini pili, wao ndio taifa la leo na kesho na warithi wa taifa letu. Kama tukiwaandaa vizuri, mustakabali wa taifa letu na watu wake utakuwa kwenye mikono salama. Lakini tukishindwa leo, tutalia na kusaga meno kesho, na taifa letu litakuwa mashakani.